Na sasa tuelekee mkoani Arusha, mtazamaji. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali kwa kutambua mchango wa viongozi wa dini na wa kimila katika jamii, kwa hiyo inawaomba kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT waendelee kusisitiza umuhimu wa taifa kudumisha amani, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Taarifa zaidi na Novatus Makunga kutoka Arusha.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito huo katika kilele cha siku ya maridhiano, yaani Maridhiano Day, yaliyofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC.
Amani iko wapi? Hapa Tanzania. Nani msababishi? Viongozi wa dini. Serikali inatambua sana na inathamini, na tutaendelea kuheshimu mchango wenu viongozi wa dini kwa taifa hili la kuhakikisha kwamba haya yote tunayafanya kwenye mahubiri yanahamasisha amani, yanalenga kuwaunganisha Watanzania, ikiwemo uhamasishaji wa waumini wenyewe wa dini katika kampeni mbalimbali muhimu. Na tumeona pia mkishiriki katika mambo kadhaa ya kitaifa, mikutano ya maendeleo, na nyie mnakuwepo, uwepo wenu ule unaleta faida kubwa.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya JMAT Sheikh Alhad Musa Salum na katibu mkuu wa jumuiya hiyo Askofu Israel Maasa wameahidi kuliombea taifa katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania tuko tayari na tutaendelea kuwa tayari kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba uchaguzi ulio mbele yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ngazi mbalimbali, tuko tayari kushirikiana na serikali.
Tayari taasisi hii imehusika kutatua changamoto nyingi, hasa mgogoro wa nani achinje ng'ombe wanyama kati ya Waislamu na Wakristo, migogoro mbalimbali ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Sema tunatakiwa kuhakikisha watu katika maeneo kama haya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba watu wapate haki, lakini je, kule kwenye mafiga imefikiwa?
Kwa upande wake, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda ameelezea umuhimu wa jumuiya hiyo katika kudumisha amani ya taifa.
Mwangalie angalie muone, is it not possible kwa dudu kama hili ambalo linakaa usiku na mchana linazungumza peace, peace, peace na umoja, kukawa na ka funding ka namna fulani kuwawezesha tu ili waweze kurani hii dudu vizuri zaidi.
Na kama hatuna hofu hiyo kwamba wewe kwa nini unajiona wewe unafaa kuliko mwingine, wewe nani unajiteua mwenyewe? Kwa hiyo sisi viongozi katika nchi zote ni viongozi wanaotaka madaraka ndio wanaoingia katika mapambano, na wanaokufa maskini ni nyasi, wananchi wa kawaida.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.